Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole.
Mm.
Juma Lokole bwana, kitu ambacho amekifanya ni kugusia pia kuhusiana na swala zima la mkono wa King Bae akiwa na Zari the Boss Lady.
Yep.
By the way, tunafahamu kabisa kwamba leo bwana, kupitia Instagram ya Zari the Boss Lady ameweza kuposti mkono wa King Bae. Na kitu ambacho alikuja kukiandika ni hiki kwamba najua watu wengi watu wale wanafiki wale wanatamani kuniona katika grupu zao za WhatsApp, na anasema kwamba lakini mimi sasa hivi msiniweke katika hilo fungu tena, au sio? Au katika aina hiyo ya watu. Anasema kwamba mimi bwana nimepinga kutokuwa moja kati ya hao watu ambao mnataka kuwaona huko kwenye grupu zenu za WhatsApp. Anasema furaha inaishi hapa, na hata kama haya mapenzi yakiishia katika machozi, basi wewe kama binadamu hauwezi ukakosa kitu chochote, hauwezi ukapungukiwa kitu chochote.
Mm. Mm. Hata kama akiumizwa.
Hata kama akiumizwa, unajua zile walikuwa na Diamond Platnumz, lakini tukaja tukaona kwamba wametengana na Diamond.
Mm. Yep. Mm. Mm.
Lakini hamna mtu ambaye ilimkosti shabiki yoyote ambaye aliumia, alikoswa kitu chochote kutokana na Zari the Boss Lady kuwa ameachwa na Diamond.
Mm. Ambaye aliumia. Mm.
Kwa hiyo anaamini vile vile kwamba yeye bwana pale alipo yupo katika mahusiano mapya.
Mm.
Kwa hata kama one day ikija katokea sasa kwamba huyu mwamba akajikataa, labda kutokana na vitu mbalimbali ambavyo viko nje ya uwezo wa jamaa au nje ya uwezo wa Zari.
Mm. Okay. Anaamua kuondoka.
So anasema kwamba nyie wa Mbeya haita wakosti chochote, au sio?
Hayo chochote. Unajua alishawahi kusema kwamba yeye anatanguliza sana furaha katika maisha yake.
Okay.
Kuna kipindi kile alitoa ushauri kuhusiana na Shilole. Akasema kuna watu wengine wanateseka kwenye familia, wameolewa, hawana, yakajitolea mfano kwamba alikuwa anapigwa nini, eti kwa sababu ya pesa wanaamua kuvumilia kwamba nikienda kule nitaanzaje maisha.
Hata yeye mwenyewe akajitolea mfano bwana. Alikuwa anapigwa na Ivan. Okay.
Kwa hiyo huwa anaamini sana katika furaha. Kwa hiyo maana yake akiona hata kama ikitokea huyu hapa kuna mambo hayaendi sawa, yupo lazima kuachana naye.
Huyu farasi wake mweusi.
Farasi mweusi yupo lazima kumwacha na kaendelea na maisha mengine. Kwa hiyo huwa anaamini katika kitu kama hicho.
Okay. Furaha. Au sio? Furaha kwanza.
Furaha kwanza.
Ndio maana hata kwa Chibu D akaamua kuchapa mwendo baada ya kuendelea kuumia.
Alisema kwamba hapana, nazidi kuumia bure.
Au sio?
Bora tu niondoke.
Zari baada sasa ya kuposti huo ujumbe wake wa kwanza, Juma Lokole bwana ni amechukua huo ujumbe na kuja kuposti hapa, alafu akaja akaandika akaambatanisha na maneno ambayo anasema kwamba jamani, huu ni mkono wangu bwana. Huu ni mkono wangu bwana. Yaani kwamba huyo jamaa, huo mkono ambao mnauona hapo ni mkono wa Juma Lokole.
Na Juma Lokole.
So anasema kwamba huu ni mkono wangu bwana, kwani kuna tatizo? Juma Lokole baada ya kusema hivyo, comments za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba jamani, ni kweli mapenzi yanaumiza, lakini huwezi kumkomoa mwanaume kwa kwamba kwa kunini? Kwa kujipenyesha. Au anasemaje?
Kwa nahisi kwa kujionesha
Kwa kujionyesha eti. Okay, sasa ameandika pia hapa, nadhani typing error. Anasema jamani, mapenzi yanaumiza, lakini huwezi kumkomoa mwanaume kwa kujionyesha uko na mwanaume anayekupenda zaidi yake. Anasema hii akili ikogo na wanawake walio na kwamba walio na uti, kwamba walio na nini?
na utimamu
Na kwamba walio na utindio wa ubongo.
wa ubongo.
Sasa yeye ameandika walio na utindia, lakini kwamba hii ni akili ikogo kwa wanawake ambao wana utindio wa ubongo.
Okay, utindio wa ubongo.
Halafu huko huko, lakini akili na fahamu ziko kwa ex wake. Kwamba unakuta yeye yuko pale lakini akili na ufahamu anafikiria kwa ex wake.
Anafikiria kwa ex wake.
Anasema my dear, nikutakie safe journey, nikutakie safari njema.
Njema.
Kwa hiyo hapa naamini kwamba kitu ambacho anakifanya Zari the Boss Lady anafanya kwa lengo la kumkomoa Diamond.
Okay. Mm.
Anafanya kwa lengo la kumkomoa Diamond. Sasa anasema hiyo akili agi iko kwa wanawake walio na utindia wa ubongo.
Sawa sawa.
Unakuta mtu akili yake iko pale, na kwamba unakuta mtu yuko pale lakini akili na ufahamu wake inamwaza mtu fulani.
Inamwaza mtu fulani. Sawa sawa.
Na hiyo inaweza ikawa ni hatari sana kwa yule mwanamke.
Mm.
Hata Esma alishawahi kuongea kwamba Alishawahi kuongea kwamba kama unataka ukonde sana, kuwa na mwanaume alafu na mwaze ex wako.
Unakuwa unamfikiria ex wako, lia achana naye. Kwa maana yake yani, Kwa maana yake unakuwa pale kama kivuli, lakini moyo wako, akili, kila kitu kiko kwa yule mtu mwingine unafikiria
Ndio sababu ya Esma kukonda. Sasa kwani usimwache wewe kumrudia ex wake? Anakuta ex naye amekaza.
Unajua kuna wengine wanafanya vile kwamba na mimi nione kwamba mimi napendwa, acha tu nifanye kama vile kumkomesha, yani kwamba acha niolewe, lakini moyo wake bado hajalizia, bado anampenda, acha tu niwe.
Okay.
Lakini sio Zari jamani, Zari yeye ndo alimwacha Mondi. Zari ndo alifanya maamuzi akaondoka yeye mwenyewe. Kwa hiyo Zari unajikuta
Lakini Mondi naye anasema kwamba alikuwa amesha yani alikuwa ameshamchoka ndio maana akaanza matukio.
akawa anapiga matukio na aliyemwacha mwenzie.
Kwa hiyo hatujui bwana. Sisi tunajua wameachana wao.
Sasa unajua sisi wanaume tunapenda ushindi. Ndio maana wengine wako tukiachwa tunabidi tumbembeleze yule mwanamke akurudia, akishakurudia ndio muache sasa. Kwa mfano akishakuacha yeye akaanza kujitapatapa kwa nimemwacha, unajisikia vibaya, unasema acha nimbembeleze arudi afu nimwache sasa.
Utaumia.
Ndio mbinu za wanaume hizo.
Kwa hiyo bwana, huyu hapa yeye anaona huyu kitu ambacho anakifanya ni kumuumiza Diamond Platnumz na kutaka kumuonesha kwamba yuko na furaha.
Kweli.
Mwingine anasema kwamba kwani uko kwenye moyo wa, kwamba kwani wewe uko kwenye moyo, kwamba kwani wewe uko kwenye moyo wa Zari? Mbona mnaarisha hivyo? Mtaishia kwamba mtaishiwa maji ya mwili bwana. Timu Zari hiyo.
Kwamba wewe ndio upo kwenye moyo wa Zari.
Kwamba wewe uko kwenye moyo wa Zari.
Unapomwambia kwamba hivi Zari anaumia,
Mbona mnaharisha hivyo? Mi nilizania labda mashabiki hawa wa Tanzania wataanza
Watamgeuka Zari.
kupungua yeye
Kwamba sasa hivi wale ni wale tunasema ni wanamshabikia Zari na sio Zari na Diamond.
kama Zari.
Yaani ni Zari kama Zari na watoto wake na maisha yake.
Lakini kuna wengine ambao wanashabikia Zari na Diamond wao.
Yeah, wanapenda. Kuna watu wengine ambao wako hivyo, wenyewe wapo ni team Zari akiwa na Mondi.
Maanake hao watatembea.
Baada watajikataa, maana yake wanatuletea shemeji mpya sijui nini, watajikataa. Kuna wengine
Kwa sababu tunakumbuka hata kipindi kile amerudi Tanzania, maanake kulikuwa na watu ambao hawataki warudiane na Diamond, lakini kuna watu wengine jamani, muoane bwana sijui nini.
kuna wengine wanafurahia sana. Jamani mnapendeza mkiwa wote ni nini vitu kama vile. Kwa hiyo maana yake timu Zari inaweza wakapungua wengine.
Huyu hapa anasema kwamba alafu wewe umeona nimeandika Zari, mbona umewashwa kuliko pilipili? Huyu hapa maana yake amekataa kwamba yeye hajataja mtu.
Ameandika tu ujumbe kuhusiana na wanawake.
Yeye ameandika tu ujumbe kwamba mapenzi yanaumiza bwana. Wengine wanafanya ili kumkomoa mtu fulani.
Okay.
Au sio? Kwa sasa kwamba mkono mweusi kama giza, jamani. Alafu huyu anaitwa Magi.
Maji.
Huyu bwana anatembea sana bwana.
Kwenye peji tofauti tofauti.
Ni mmoja kati ya binti ambaye anatembea sana.
Kila sehemu unakuwa unakutana naye.
Mimi ya kila sehemu. Sana.
Okay.
Sana sana, ni mdaku sana.
Atakuwa anakusikia huko aliko.
Mwingine sasa kwamba Zarina na King Bae.
Pia atakuwa akigeza.
Kwamba Zarina na King Bae safi sana. Anasema kwamba kula kitu kile roho inapenda.
Ishi na mtu ambaye unampenda.
Ya bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.